Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Wafuatiliaji wa kipindi cha Nuru ya Asubuhi kutoka hapa Gilgali, naomba nitumie nafasi hii kuwasalimuni nyote katika jina lenye nguvu na mamlaka la Bwana wetu Yesu Kristo. Siku hii ya leo ni siku nyingine njema sana ambayo Mungu wetu ameifanya kwa ajili yetu, na ni siku ambayo tuwapaswa kuifurahia. Na siku hii ya leo kuna jambo Mungu anataka kuzungumza pamoja na sisi ambalo litaweza kutusaidia kutoka hatua moja tena kwenda hatua nyingine. Jambo hili tunalipata katika kitabu cha Waamuzi sura 14 mstari wa 5 mpaka mstari wa 9, na mimi ni Askofu Eliabu Sentozi. Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakateremkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna. Na tazama, mwana simba akamngurumia. Roho ya Bwana ikamjia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwana-mbuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini hakuambia baba yake na mama yake aliyoyafanya. Basi akateremka na kuzungumza na huyo mwanamke, naye akampendeza Samsoni sana. Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba. Na tazama, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Akatwaa asali mkononi mwake, akaenda mbele huku akila. Alipokuwa akienenda, akawafikiria babaye na mamaye, akawapa, nao wakala. Lakini hakuambia kuwa ameitwaa hiyo asali katika mzoga wa simba. Jina la Bwana wetu Yesu na libarikiwe. Haleluya. Asubuhi ya leo nataka nizungumze ujumbe unaosema asali ndani ya simba. Asali ndani ya simba. Nataka ndugu zangu tuweze kuona kitu ambacho Mungu alikifanya na chaweza kuwaje ujumbe katika maisha yetu. Maandiko yanazungumza habari ya kuzaliwa kwa Samsoni na namna ambavyo alivyokuwa mtu mzima akitaka kuoa, aliwaambia wazazi wake wamruhusu kuoa binti moja wa huko Timna katika nchi ya Wafilisti. Wazazi hawakufurahia jambo hilo, lakini maandiko yanasema lilikuwa ni jambo la Bwana, kwa sababu Mungu alikuwa anataka kisa na Wafilisti. Kwa sababu hiyo wakakubali kumpeleka kijana kwenda huko Timna ili ya kwamba apate kumposa huyo binti wa Kifilisti. Maandiko yanasema wakati wakinenda, Samsoni sijajua alitenganaje na wazazi wake, maana walianza safari wakiwa pamoja, lakini akawa na umbali na wazazi wake. Labda alichepuka kwa sababu yoyote. Maandiko anasema mwana simba akamngurumia. Kwa maneno mengine, mwana simba akataka kumshambulia, lakini Samsoni akamkamata yule simba akampasua kana kwamba anapasua mwanambuzi, na hakuwa na kitu chochote mkononi mwake, ila alikuwa na kitu kimoja, alikuwa na Roho Mtakatifu juu yake. Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba mwana simba alipomngurumia, Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu. Kwa kitu pekee alikuwa nacho, alikuwa na Roho Mtakatifu juu yake. Akiwa na Roho Mtakatifu juu yake, maandiko yanasema simba alipomngurumia, Roho wa Mungu akamjilia kwa nguvu juu yake, alimshika yule mwana simba akampasua kana kwamba anapasua mwanambuzi. Jina la Bwana wetu Yesu libarikiwe. Na baada ya kumpasua, safari kidogo ikaendelea, Lakini baadaye akarudi ili kutwaa huyo mkewe ambaye alikuwa ameenda kumposa. Akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba alipokuwa akienenda huko, akageuka kando aone ule mzoga wa simba. Potazama, akaona nyuki wengi ndani ya mwana simba huyo, na si nyuki tu, tayari nyuki wameshafanya asali. Kuna kitu nataka tukione mahali hapo. Samsoni anakwenda Timna, anakutana na simba. Simba anamngurumia, anataka kumshambulia. Roho wa Mungu anakuja juu yake kumsaidia kukabiliana na kumua mwana simba. Nini nataka kusema? Tunapokuwa katika safari kutimiza misheni ya kimungu, nataka kukumbusha kwamba ile ilikuwa ni misheni ya kimungu, kazi ya kimungu, kusudi la kimungu, kwenda kutumikia kusudi la kimungu. Samsoni kwenda kuposa Mfilisti ilikuwa ni misheni ya kimungu, maandiko anasema hivyo. Wazazi walijaribu kumkataza, hawakujua kwamba jambo lile lilikuwa ni la Bwana, maana Mungu alikuwa anatafuta kisa na Wafilisti. Kwa Samsoni alikuwa ndani ya misheni ya kimungu, alikuwa yuko katika kutekeleza misheni ya Mungu. Misheni ya Mungu haikosi upinzani, na huo ni mtazamo ambao unataka wengine wauone, kwa sababu kuna wengi wakifanya jambo la kimungu likakutana na upinzani, wanaliacha kwa kujiuliza maswali: je, nimejipeleka au ni Mungu kanipeleka? Hili jambo nalifanya mwenyewe au Mungu yumo? Wengi hupenda kuamini kwamba jambo ambalo ni la Mungu na Mungu yumo halipati upinzani. Wakipata upinzani, wanatendi kuamini kwamba labda ni wao, ni akili zao ziliwatuma na si Mungu, jambo ambalo si kweli hata kidogo. Jambo ambalo Mungu amekutuma laweza kuwa na upinzani. Mungu anaweza kukupa misheni ya utoaji kwa ajili ya kutegemeza kazi ya Mungu au watumishi wa Mungu, ikakutana tu na upinzani. Mungu anaweza kukutuma kazi ya maombezi, kuombea watu kadha wa kadha, kanisa, watu wa Mungu, watu wenye mahitaji maalum na kadhalika, alafu kakutana upinzani, mwisho ukaanza kudhani kwamba upinzani upo kwa sababu pengine nimejiweka mwenyewe, na unaanza kuacha. Kuna watu wengi sana wana misheni za kimungu wameziacha kwa sababu walipokutana na upinzani walikuwa kama si kitu walitegemea, na kwa hiyo wanaona kama Mungu hakuwa pamoja nao na Mungu alikuwa amewaacha, au wao walikuwa wamemwacha Mungu kwa kufanya kitu Mungu hajawatuma, lakini wao wenyewe wana ushuhuda ndani mwao kwamba Mungu aliwatuma, lakini walipokutana upinzani na vita njiani, wakadhani Mungu hakuwatuma. Samson alikuwa kwenye misheni ya kimungu, lakini ndani ya misheni ya kimungu anakutana na simba. Jambo nataka ulione, ukiwa tayari kukabili misheni ya kimungu bila kujalisha ugumu unaokutana nao, hapo ndipo Mungu hutokeza kukupa msaada. Maandiko anasema simba alipounguruma, Roho wa Mungu naye akaunguruma. Kwa maneno mengine, Roho Mtakatifu akashuka kwa nguvu juu ya Samsoni. Ndicho nataka ukione. Biblia haisemi kwamba hutakutana upinzani ati kwa sababu unachofanya ni cha kimungu. Hapana, unachofanya ni cha kimungu kabisa, na upinzani utakuwepo na vita itakuwepo. Jambo moja la pekee nataka ulijue ni kwamba hata ingekujaje vita ya aina gani, Roho wa Mungu atashuka kwa kiwango kinachopita kiwango cha ile vita. Hata angeunguruma shetani kiwango gani, Roho wa Mungu atashuka juu yako kukusaidia kwa nguvu inayozidi mngurumo wa shetani. Ukiwa tayari kuendelea na misheni ya kimungu bila kujalisha unakutana na upinzani wa namna gani, Mungu naye atainua kiwango cha kwako kwa kukupa msaada mkubwa zaidi kwa nguvu za Roho wake Mtakatifu. Na kwa namna yoyote utakaokuwa unahitaji msaada, kiwango cha msaada wa Mungu, kiwango cha usaidizi wa kimungu kitakuwa mara zote ni kikubwa na kiko juu zaidi ya kiwango cha upinzani unaokutana nao. Unakuwa na uhakika wa kushinda, uhakika wa kuvuka na uhakika wa kufanikisha misheni. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa Samsoni ndicho kilichotokea. Hakushinda simba kwa sababu tu ana misheni ya kimungu. Alishinda simba kwa sababu aliamua kukabiliana naye, na alipoamua kukabiliana naye, Mungu akampa msaada kwa Roho wa Mungu kushuka kwa nguvu juu yake. Jina la Yesu libarikiwe. Lakini jambo lingine la kushangaza ambalo hasa ndiyo kitovu cha ujumbe wa asubuhi ya leo ni pale baadaye aliporudi hapo akaona asali, nyuki wamo wengi ndani ya simba, na ndani ya simba huyo kuna asali. Akakuta nyuki wamekuja kwenye mzoga, wameufanya kama mzinga wao, mzoga wa nyuki, mzoga wa simba. Nyuki wamekuja kufanya mzinga, na haijulikani ni jambo lilichukua muda gani. Yawezekana lilikuwa la siku hiyo hiyo au labda kesho yake, kwa sababu wote tunajua kitu kikifa, mnyama akifa, ana tabia ya kuanza kuoza ndani ya muda mfupi. Lakini hapa inaonekana kama simba huyu alikuwa hajaoza, kunaonekana ni tukio la siku hiyo hiyo, maana lingekuwa la kesho kutwa, maana yake alipaswa kuwa simba ameoza au ameanza kutoa harufu mbaya, na kwa sababu hiyo isingekuwa na maana ya Samsoni kuchukua asali ndani ya mzoga unaooza wa simba. Inawezekana ni jambo la siku hiyo hiyo, kama siku, labda tofauti yalikuwa ni masaa tu. Maandiko yanasema akisha baadaye akarudi ili kumtwaa, na akageuka kando kuangalia mzoga huyo simba. Tazama, nyuki wengi walikuwemo ndani ya mzoga wa simba na asali. Ni jambo la ajabu sana lilitokea siku hiyo. Nyuki wameingia siku hiyo hiyo, wameshatengeneza masega siku hiyo hiyo, wameshatengeneza asali siku hiyo hiyo, asali iko tayari kuvunwa. Hatujui umbali wa muda uliopita kati ya simba kufa na nyuki kuingia mpaka kutengeneza asali, ila tunachoweza kusema katika ufikiri wa kawaida ni kwamba simba huyu alikuwa hajaoza, na kama alikuwa hajaoza, basi si muda mrefu tangu kipindi amekufa na kipindi nyuki wameingia na kutengeneza asali. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kusema kwamba unaposhinda, kinachofuata ni baraka, kinachofuata ni neema, kinachofuata ni matunda ya mission ile, ni matunda ya ushindi, ni mafanikio, ni ustawi, ni raha, ni amani. Ni nyakati zote baada ya ushindi ni furaha, ni kicheko, ni utamu wa huduma, ni utamu wa kazi ya Mungu, Ni utamu wa misheni Mungu aliyokupa, ni burudiko ndani ya ile misheni. Ni kila kitu kinaanza kwa kitamu, lakini utamu hautangulii kabla ya kukabiliana na simba aliyetaka kuzuia misheni isikamilike. Simba ndiye anaanza kabla hakujatokea asali, anaanza simba ndani ya misheni za kimungu, ndani ya kazi ya kimungu, ndani ya utume wa kimungu, ndani ya wajibu wa kimungu, ndani ya kazi ya kimungu. Unaanza kukutana na simba anayenguruma ili akuzuie usifanikiwe, wala usifanye lolote, wala usitimize chochote. Wacha Mungu akutume. Kuna watu watakuzomea wewe, ndio unajiweka kimbelembele, wewe unapeleka sadaka sana, wewe ndio unafagia sana kanisani, wewe unatembelea watumishi wa Mungu sana, wachungaji, wewe unafanya hili na lile sana, wewe unapenda sana kununua vyombo, wewe unapenda hili na hili, wewe unajifanya unahubiri sana, wewe unajifanya ni wa mbele kwenye ibada, hukosi ibada. Mambo mengi yatatokea. Huyo ni simba ananguruma, huyo ni simba anayeunguruma. Mazito atakutokea. Utakuta kazini kuna hukumu mahali pengine, maeneo mbalimbali ya kazi yana hukumu mahali fulani. Kila unapotoka unakutana kuna hali fulani inakuwa kama inataka kukukatisha tamaa, lakini jambo ambalo ujue kuna standard inayozidi, standard ya Roho wa Mungu juu yako inazidi hiyo nguvu inayokukatisha tamaa, ni kubwa na iko juu sana kupita hiyo. Mungu ukiamua kuendelea mbele, Mungu anapandisha kiwango. Roho wa Mungu atakuja kwa nguvu na Mungu atapandisha kiwango. Kiwango kinapopanda ndivyo ambavyo utashinda. Simba huyo atageuka kuwa mzoga, na simba akigeuka kuwa mzoga, subiri muda mfupi, kuna asali. Kila kitu kwenye maisha yako kitakuwa asali. Kila kitu kwenye huduma yako kitakuwa asali. Waliokucheka watakuwa marafiki, waliokuvunja moyo watakuja kusapoti, wengine wataleta hata nguvu zao na fedha zao kukusapoti, wengine watakuombea na utaombea kweli kweli. Kila kitu kitakuwa asali. Baraka na marupurupu ya kimungu utaanza kuyaona yakikutembelea, maana kila kitu kitakuwa kitamu, kitageuka asali, na wewe utaanza kushare asali na wengine. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Wasiojua ulikopita, wasiojua simba uliopambana nao, wasiojua mngurumo wa simba uliokutana nao. Biblia inasema Samsoni akala asali akawapelekea na wazazi wake ambao waliambatana naye kwenye safari ya misheni ya Mungu, huku wakiwa wanaipinga, huku wakiwa wanasema hapana, hiyo sio ya kimungu, huku nakokwenda siko. Kuna wanawake wengine huku katika Israeli, mbona unaenda kwa Wafilisti? Kumbe kule kwa Wafilisti ni misheni ya kimungu. Mungu anatafuta kisa na Wafilisti. Wao hawakujua, walienda naye shingo upande, lakini kwenye asali walikula pamoja. Kuna watu wataanza kukutana baraka za ushindi ulioupata. Kuna watu wataneemeka kwa sababu ya ushindi ulioupata. Kuna watu wataanza kufurahia huduma yako, nao watanufaika ndani mwake kwa sababu ya ushindi ulioupata. Kuna watu watakula matunda ya uvumilivu wako, watakula matunda ya kujitoa kwako, watakula matunda ya uaminifu wako, watakula matunda ya maombi yako, watakula matunda ya injili uliyohubiri, watakula matunda ya baraka Mungu amekupa sawa kutokana na uaminifu wako, kwa sababu lazima itatokea hivyo. Asali ikitokea, hautakula peke yako, wengi watanufaika kwa asali iliyotokana na pambano la simba uliolifanya ukiwa peke yako, ukiendea katika misheni ya kimungu. Mungu wa mbingu na nchi akupe neema ya kuendelea mbele. Yawezekana zungumza na mtu anaona ugumu, anaanza kusema labda ni mimi, wala si Mungu aliyekuwa amenituma. Anaanza kusema labda sauti nazosikia za kukatisha tamaa ndizo zinasema kweli, lakini hii inayoniambia nifanye kazi ya Mungu sio ya kweli. Unataka kuacha na wengine wameshaacha tayari. Mimi nakuamua na kuamuru, rudi tena kwenye nafasi ya Mungu, kabiliana na huyo simba. Kuna kiwango cha Roho Mtakatifu cha kimungu kitakupa nguvu ya kushinda, Na baadaye hatua ya asali nayo itafuata. Mungu wa mbingu na nchi akupe neema kuyajua hayo na akubariki, akupe nguvu za kuendelea mbele. Utakula asali mwishoni, katika jina la Yesu, amen. Baba uliye mwema, asante kwa wote walionifuatilia na wamenisikia. Kuna jambo ambalo najua umefanya kwa maisha yao. Kuna watu umewainua tayari, walikuwa wamechoka na walikuwa wanarudi nyuma, walikuwa wanakata tamaa, wengine walikuwa wanakimbia, wengine wanahama kwa sababu kuogopa mngurumo wa simba. Lakini leo Mungu wetu, kuna watu unawarejesha tena kwa sababu wamejua kwamba baada ya mungurumo kuna asali. Mungu, asante kwa sababu ya nyakati za asali zinazowaijilia wengi wengi. Nyakati za asali ziko karibu sana na maisha yao, ziko mbele yao kwa karibu. Watie nguvu ili ya kwamba wazifikirie bila kuchoka, katika jina la Yesu, amen.